Imekuwa msongamano katika orodha ya watu wanaotaka kuwania urais wa Zanzibar kupitia chama tawala cha CCM. Siku tatu tu tangu kufunguliwa kwa mchakato huo, watu 7 wamekwisha kuchukua fomu za kutaka kuteuliwa na CCM kugombania urais wa Zanzibar. Aliongezeka leo ni waziri wa ulinzi wa zamani Tanzania Shamsi Vuai Nahodha ambaye ni mbunge wa Kijitoupele. Aliwasili katika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar na kukabidhiwa fomu akijiunga na wengine 6, miongoni mwao watoto wawili wa marais wa zamani Ali Karume na Hussein Mwinyi. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi sasa Rais John Magufuli pekee ndiye aliyechukua fomu ya kuwania urais.
Chama changu kwa yote kilionifanyia kwa muda wote na kunipa heshima hii kubwa ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Nina hakika watu wengi na wanachama wengi wangetamani sana Mwenyezi Mungu awape fursa hii.
Kwingineko, chama kikuu cha upinzani Chadema kimehitimisha kuwapata watiania ya kugombea urais kupitia chama hicho, ambapo jumla ya wanachama wao 11 wamekwisha fanya hivyo, na sasa hatua inayofuata ni kuwasilisha majina yote hayo kwa kamati kuu kwa ajili ya kujadiliwa kabla ya kupewa fomu za kugombea kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chadema.